Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nilizungumzia siku moja taarifa za mahari, kukopwa kwa mahari kwa wanawake na wanaume hawataki kuwalipa kile kilichobakia katika mahari. Leo ninachokisema ni kuwa mahari inaliwa na mwanamke muolewa. Mahari hailiwi na wazazi, hailiwi na wajomba, hailiwi na ndugu, wala haifanyiwi shughuli mahari, bali mahari anakula mwenyewe mwanamke anayeolewa. Kumetokea sintofahamu kubwa kabisa na watu wakajisifu kwamba nishakula mahari hapa, mahari yake mimi nishakula tayari. Mahari anakula mwenye mahala. Wewe baba unakula mahari, mahala unapo? Ukiambiwa utoe mahala utatoa nini? Mahari inaliwa na mwenyewe mwanamke anayeolewa. Senti 5 haitatolewa kula baba au kula mama au kula ndugu. Hili ni kosa kubwa sana katika familia zetu. Mwenyezi Mungu anasema wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni hidaya kwao. Aya nyingine anasema wa atuhunna ujurahunna, wapeni wanawake mahari zao. Nye familia, nye mababa na wajomba, msile mahari za watoto wenu, hizo sio za kwenu. Kazi akafanya mwingine, akafanya mwingine kazi, malipo upewe wewe. Kwa sababu gani? Waacheni mahari wale wanayokwenda kukumbana nayo kule, huyajui wewe mzazi. Hii mahari sio haki yako wewe, ni haki ya yule mtoto wa kike. Ilitokea safari moja kwa wale watoto wa kike wanaojielewa, baba mtu amechukua mahari, amekula mahari nyingine akafanyia shughuli, kumaliza yule mtoto anaagwa, haya nenda kwa mumeo bana, alhamdulillah, asante. Hajaambiwa mahari yako ndiyo hii. Yule mtoto akaenda mpaka kwa mumewe. Kufika kwa mumewe, muda umefika, mumewe anataka ndoa, anaambia bana, huwezi ukaniingilia mpaka unipe mahari yangu. Aka mahari si nimetoa kwena? Kama mimi sijapata, sijapewa mahari hata siku moja. Siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu yule bwana akashindwa, akaondoka mpaka kwa baba yake yule mwanamke, akaamba nimemleta mtoto wenu, anasema hawezi kunipa nyumba, hajapata mahari. Akasema kweli mimi sijapewa. Baba mtu akaingia ndani, akawaita watu, akamkopesha mahari mzima ile. Yule binti akapewa mahari iliyotajwa aliyotoa yule mwanamme. Baada ya hapo yule mwanamke akakata pesa nusu akampa baba yake, akakata nusu, no, akakata robo akampa mama yake, robo nyingine ndo akachukua, akamsema mume wangu unavyotaka mwenye muda wote sasa niko tayari. Kwa nini alijielewa huyu binti? Na nyewe mabinti wengine jieleweni, mahari sio ya wazazi, mahari ni ya kwenu nyinyi. Inapotokea mmeolewa, lazima mudai mahari zenu. Lakini fa intibna lakum, ikitokea hawa wanawake watakupeni nyie wazazi sehemu ya mahari yao, fakuluhu hania maria, kuleni raha mustarehe. Sio kwa kumlazimisha, sio kwa kumwomba. Mwenyewe mtoto hakika sasa, katika mahari yangu mimi, baba chukua hiki, mama chukua hiki, kaka chukua hiki, mjomba hiki, fakuluhu hania maria, kuleni raha mustarehe. Lakini sio mwanze kuipanga mahari, huyu atakuwa 500, yule 200, huyu 300. Hiyo ni dhulma, kumharibia mtoto wako mahari yake aliopewa ni dhulma. We mzee wewe, mwachie mtoto wako mahari yake yeye mwenyewe, hiyo ni haki yake, usiipange wewe. Salamu alaikum.